Mbwa mwitu ni nani? Mbwa mwitu ni yule ambaye nia yake siyo ya Mungu. Nia yake kwanza, nia yake siyo nuru, ni giza. Nia yake si ya kumfurahisha Mungu. Msingi ule anatumia si Kristo Yesu, si nuru, ni giza. Mbwa mwitu nia yake ni mbaya, ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Kwa hivyo mbwa mwitu wengi hujifanya kama kondoo, hujifanya kama kondoo. Ukimuona utajua ni mtu wa Mungu, anaongea vizuri, sauti yake ni ya kupendeza, lakini iko na ujanja ndani, iko na ujanja ndani na uongo na wizi iko ndani, kuabudu sanamu iko ndani.
Ni wewe Bwana, sisi wana wako tunakusanyika Baba, angalia Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako tuko mbele zako.
Kwa hivyo anakuja kama kondoo, anakuja kama kwa njia ya nuru, lakini lengo lake ni kuharibu na kuua.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipanda mbegu utavuna. Lazima tuwe watu wa kutoa, na mkitoa mtabarikiwa. Tunajua pastor akikuweka mkono lazima tutoe kitu ndio pastor pia afurahie.
Kwa hivyo anakuja kama kondoo, lakini amebeba mambo mengi. Anatumia uchawi, anatumia uongo,
Tufunge macho na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu ninaomba barikie watu wako.
anaibia watu, anatumia ujanja, ujanja, ulimi wa ujanja, ulimi wa uongo.
Halo, nzuri sana. Sasa hiyo maneno tutamaliza vizuri, lazima utapanda mbegu 2000 alafu ulete huyo mtoto, tutamwombea maneno itaisha tu. Sawa, usichelewe kuja mapema haraka. Haya. Leo utakula vizuri toto. Utakula vizuri.
Kwa hivyo mbwa mwitu ni yule ambaye amevaa ngozi ya kondoo,
Karibu. Umekuja na yeye? Umekuja na ile pesa? Ah, hii ni ngapi? Nilikwambia 2000, wewe unakuja na 1000.
Hiyo tu nimepata, hata hii nimebakisha 100 boda.
Lete hiyo 100. Na ulete hiyo 900. Unasikia dada? Baba, katika jina la Yesu.
anakuja kwa mfano wa kondoo. Nia yake sio nzuri, na neno la Mungu linasema mtawajua kwa matendo yao. Utajuaje? Utamjuaje mbwa mwitu? Utamjua kwa matendo yake,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni upendo na inafaa tupendane jinsi Mungu alivyotupenda.
kwa matendo yake. Yale anayoyasema siyo yale anayoyafanya.
Kwa sababu nje yeye ni kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu atakuwa na ulafi, Mbwa mwitu atakuwa na tamaa. Mbwa mwitu atakuwa na ubinafsi. Mbwa mwitu atakuwa wa kutojali wengine. Yale anayasema sio yale anayafanya. Kwa hivyo utamtambua kwa matendo yake. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Baba, saidia wahubiri ambao ni mbwa mwitu Baba, saidia hao Baba, wageushe Baba, usimame nao Baba, wainue Baba, saidia wahubiri wao Baba ambao ni mbwa mwitu Baba. O Mungu Baba, saidia hao Baba, saidia hao Baba, saidia mbwa mwitu Baba, saidia mbwa mwitu Baba. O Mungu, waokoe Baba, waokoe Baba,